I'm D44 D41 coming 421 DBN KRC K Town. Don't forget this is Secret of Future one on one interview. Leo niko somewhere Kakuma Refugee Camp. Kama unavyoona mazingira yamechange zaidi. So nyuma yangu huu unaofikiri nafikiri ni mtu, lakini huu ni laga bro. So utajua mengi, labda tuulize wenyeji watuambie mengi zaidi. So kuwa nami hadi mwisho. Bro ni aje?
Poa sana.
Poa sana.
Hai.
So I'm 41 DB, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Shakes.
So labda unaweza kuwa nickname nyingine ya tofauti na Shakes.
Hiyo ndo nickname, sio ambayo nimekuanzia nayo ndo nickname, but jina kawaida ni Shabani.
So what if someone asks you a question, who is Shabani in a professional way? Jibu gani unaweza kumpa ya haraka?
Shabani ni Shabani tu, kwani anafaa kuwa aje?
So Mr. Shabani umetokea wapi?
Mimi natokea hapo Kakuma, Block 2. Yeah.
Unaweza kutuambia nini kuhusu mazingira ya siku ya leo kama unavyoona?
Kama unaona siku ya leo tumeshinda ndani sana. Kisa mvua, mvua imeanza kuanzia asubuhi, imekata hapa mida saa 9 ndo tumetoka ndani, so tumechoka sana. Yeah.
So ni kawaida ama ni mara ya kwanza kufanya kitu kama hichi?
Amna, hii tunaweza kusema kwa huu mwaka ni mara ya kwanza kwa sababu hapa Kakuma huwa si rahisi mvua kunyesha. So unapataga hata kwa mwaka mmoja kumenyesha mara moja. Na ni kama saizi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka saizi ndo mvua imenyesha. So si vitu vya kawaida mvua kunyesha hivi.
Labda nikuulize kidogo, ni challenge gani ambayo umepata wewe baada ya tukio hili kutokea?
Challenge kwanza nyumba ya maji ya mvua, kwa mvua imenyesha sana, so kuna ile kidogo tunaweza kusema mafuriko yametuathiri huko manyumbani, kuna wengine nyumba zimebomoka, zimeanguka, so challenge nyingi sana.
So wewe una familia
Ya familia ninayo.
ambao unaongoza wewe?
Ya na mke na watoto watatu saizi.
So wewe nyumba yako wewe imeendaje? Yani sijui mafuriko yalikutokea wewe ama majirani?
Haya kwangu haijatokea kwa sababu nimejengea tuseme kwenye kamlima fulani tu. So maji ilikuwa ikiteremka tu yakishuka yakienda hivyo. But kuna jirani zangu hapo ambao wameumia, ya nyumba imebomoka, mengine hata kwa sababu ilikuwa ikinyesha na upepo mwingi, so mabati yameruka hivyo.
So unaweza kuambia watu wengine gani ambao wanaishi tofauti na kambi hii ambao labda wanaweza kutaka mshauri kidogo kuhusu mazingira?
Kambi poa, tunafurahia life ya hapa, mazingira yako poa tu. Sema tu ya hakuna kambi inakosa matatizo kwa sababu kila kambi na challenge zake. So hii ya leo si ati ndio itadumu hivi, hii ni ya leo tu. But kesho tuna hope tutakuwa na mazingira poa na nawakaribisha tu waje Kakuma kwa kuna vitu vingi amazing, vitu vingi ambavyo vina kwenye kambi zingine Kakuma zipo. Ya so wakuje tu, za ushauri wakuje kwa watembee siku moja, tunalipua ya jua, jua yetu aga iko poa, tofauti na jua za kambi zingine huko. So hiyo yote ni vitu nataka waje kwa washuhudie, waone, maybe watafurahia pia kama sisi.
Swali moja ambayo ni challenge kati ya mvua na jua wewe unachagua nini?
Kati ya mvua na jua, obvious vyote vina umuhimu. Yeah. Because mimi naweza nikachagua jua kwa mfano, but kuna muda mwingine nitahitaji mvua pia. So vyote vina umuhimu.
Vipi kuuliza uchague moja?
Mimi naweza nikachagua jua
Kwa nini?
kwa sababu jua linawaka tu, halina madhara yote yale. But wakati wa mvua tunapata magonjwa yanaongezeka, shida kama hizo ambazo zilitokea leo, nyumba kubomoka kisa mvua. So that's why nachagua jua.
So umuhimu gani wa mvua ambao uko nao sana tofauti na jua?
Umuhimu wa mvua. Ya wakati mvua inatusaidia ya chakula, because kuna wale walimaji ambao wanahitaji maji. So na wakati wa mvua ikinyesha hivyo, so mazao yanaongezeka. So tunahitaji mvua tu kwa chakula, pia kutupunguzia vumbi. Wakati mwingine vumbi ikishakuwa mingi, so tunahitaji mvua ili ile vumbi kupungua pia. Yeah.
Alafu uzuri wa jua sana hapa kwa sababu tunajua mazingira Kakuma huwa yanadominatiwa sana na jua. So unaona kuna effect yoyote ambayo inatokea baada ya jua kukaa sana ama kuna effect yoyote?
Baada ya jua kukaa sana, tunaweza sema tu effect ya jua gani ile joto tu. Joto ndio huwa inasumbua sana, but umuhimu wake ni ile unakuta wakati wa jua huwa magonjwa mengi yamepungua, hakuna magonjwa kama wakati wa mvua. Yeah. Na pia watu wao wana uwezekano wa kufanya vitu tofauti tofauti. Kuna wale wanahitajika waende sokoni, kuna wale wanahitajika kufanya kazi fulani fulani, so unakuta wakati wa jua na wanafaidika kufanikisha hizo kazi zao, lakini wakati wa mvua so uone kama leo kuanzia asubuhi mpaka saa 9 ndo tunatoka ndani. So kuna wale ambao wameomba, kuna vitu walikuwa wamepanga kufanya leo, lakini kisa mvua vitu vyao vimeharibika. Yeah.
So nyuma yetu hapa tuna mto. So wewe unatuambia nini? Huu ni mto kama tunavyoona sisi ama ni kitu kingine? Kwa wale ambao hawajui zaidi, kama tunasema video hii itafikia watu wengine ambao wako kambi nyingine ama nchi zingine ambao wanaona kitu kama nyuma yetu hapa, wasema ah, wale jamaa kuna mito huko kwao. Alafu unaweza kuexplainia nini kuhusu hii?
Au naweza nikasema huu kwa sababu tunaweza tukauita mto, lakini sio mto kwa sababu unashusha maji kipindi cha mvua tu. Mvua zikinyesha sana ndio unashusha maji, na haijashusha maji mazuri, maji yake waga ni kama jinsi mnayaona hivyo machafu. Na huu sio mto tena upande mwingine, kwa sababu ulianza tu kama kamfereji tu hivi, but ile tu maji kuteremka teremka na udongo wa huku si ule ambao ndio tukasema kama ubumba umekaa, ukikaa umekaa, huu hapo unazidi kumomonyoka, yani maji yakipita sana inaenda ikipanuka panu ya, na ndio maana mpaka imefikia huko hivyo. So mpaka ifikie huko kuna miaka mingi imepita mpaka ifikie huko, na inazidi kwenda tu, maana haijafika mwisho, na mvua zinaendelea kunyesha na bado inazidi kushusha maji, so inazidi kuongezeka tu.
Madhara yake ni yapi sana makubwa ambayo yanasababishwa na sijui niite ni mto ama laga?
Madhara yake tu ni tunasema ni mvua, na pia kuna sehemu pia hata inadhuru watu, kwa sababu kama hapa kwetu si imekwepa sehemu ambazo kuna manyumba imekwepa, but kuna sehemu zingine huko ina affect nyumba. Kuna wengi wameshahama kisa hii, maana tunaita laga ya, so kuna wengi waishahama kisa laga, pia waga inaua watu na ishaua wengi tu, so inazidi kuaffect watu tu kisa huko, wale ambao walijengajenga karibu na laga wengi wameshahama, pia inauaga hivyo ya.
Unaweza kutoa jinsi zako tatu za watu kujikinga na laga kama ulivyosema.
Kujikinga na laga, kuna wale tunasema kuna wale wanakufa ya ujinga. Wewe unapata hii imejaa na maji, inateremsha maji imejaa kabisa, bado unakuta mtu anataka avuke eti aende upande mwingine. So hiyo sasa nikasema eti huyo hivyo, huyo ni akili mbovu tu ambazo zimemtuma, na labda tunasema pia siku yake ilikuwa ishafika ya yeye kufa. So hatuwezi tukaepusha hiyo wala hatuwezi tukakinga hiyo. Na wengine wanaweza kasharia tu waepuke kujenga karibu na laga. Ya, waepuke kujenga karibu na laga, maana laga si eti iko hapo hapo, laga inaongezeka na waga inazidi kubomoka, ikiendi na songa songa hivyo. So unaweza ukajenga kwa umbali kama mita 1 ukafikiri laga haitafika, but utakuta baada ya muda tu inakufikia, na labda ikafika wakati wa usiku ukiwa umelala na ikakuua hivyo. So unaona kama hiyo ni huo mlio hivyo ni kiukuta kimeanguka. Ya, na ndio sababu inaongezeka kupanuka hivyo, kubomoka bomoka ipande pande hivyo mpaka ikafikia kuwa hivyo.
Wow. So prediction yako ni ipi baada ya miaka 7, miaka 10 baadaye, jinsi unavyoona Kakuma na tumejua kuwa laga zina dominate sehemu kubwa sana sehemu za Kakuma. So unaonaje baada ya miaka 10, miaka 7 baadaye Kakuma yote itakuwa ni laga ama itakatika kama hivyo?
Hamna, baada ya miaka 10, miaka 10 ni kidogo sana kwa laga kufikia huko kuzuru Kakuma nzima ni kidogo sana. Na kawaida laga si kila sehemu ndo laga inaongezeka. Kuna sehemu ziko sawa, haizuru hata chochote kile, iko tu kawaida, na kuna sehemu inazidi kufanya hivyo kubomoka. So kwa muda wa miaka 10 laga haiwezi kufikia huko. Maana kambi yetu kama nilivyowaambia hapo awali, kambi yetu huwa si ya kunyesha vile kila siku. Ingekuwa hata basi inanyesha kila siku ndo at least tungesema kwa muda wa miaka 10 ingekuwa imefikia huko, lakini sasa hii inanyesha tunaweza kusema mara moja kwa mwaka, mara mbili, mara tatu hivyo. Na hiyo mara tatu si kila ikinyesha hivyo ndio inajaa sasa laga, hapana. Kuna ile tu inanyesha kawaida na laga haiwezi shusha maji, so si rahisi hivyo kwa hiyo miaka 10 eti kwa imezuru Kakuma nzima, hapana.
Tofauti na hii mandhari ambayo tunayoiona palaga, mojawapo ya uzuri wa laga ni kuleta mandhari nzuri kama unavyoona mchanga. So ni kitu kingine kizuri gani ambacho tunaona kwa laga tofauti na huu mchanga ambao unauona hapo?
Pia wakati mwingine watu wanaoga. Ya, mnaweza mkaona ni maji machafu hivyo, lakini watu wanaoga pia. Kuna wale wanakuta manyumbani kwetu tulitoka huko tulizoea kuoga baharini. Basi ufika hapa hakuna bahari. So lagi ishashuka wakati mwingine hivyo. Inabidi sasa tuende tukumbushie tu kama kuna wakati tuliwahi oga baharini, so hata kama ni machafu basi tunaenda nayo hivyo hivyo. Yeah.
So kuna effect yote mnapata mkiwa kwenye maji machafu?
Maji machafu yana yale tu ile ambao waganga wanatuambia magonjwa magonjwa, lakini si wengine ambao tushazoea hatupatagi hayo magonjwa. Unaona tu ni kawaida.
So challenge question moja. So kuulize kwa vitu ambavyo viko hapa kambi kama vile laga, miti, jua, wakutolea kitu kimoja, unataka watoe nini?
Miti,
Tuseme miti, unaona sasa hiyo kambi ya Kakuma huwa kuna jua kali. Alafu kuna tuseme kuna uhaba wa miti, alafu hivi kama vilaga ikijaa watu wanakufa. So hizo challenge. So kitu gani ambacho ukitaja wewe kitolewe kisiwepo Kakuma?
Mimi naweza nikasema jua.
Pekee. So before ulisema kuwa unapenda jua, so now unasema tatu tutoe jua, kwa nini?
Kwa sababu sasa mimi nawaambia huku watu tunapenda kuoga. Yeah. Hatuwezi kukataa laga, maana kuna wakati mwingine inatusaidia hivyo. Kuna wakati kambi yetu inakosekana maji na unakuta kipindi ambacho maji yanakosekana, kile kipindi jua limewaka sana mpaka huko chini maji yanakaa. Bali saa kuna wakati pia watu waje wanateka maji ya laga kwenda kutumia, ya wanaenda wanatumia hivyo. So siwezi nikasema laga itolewe kwa sababu inatusaidia kikubwa pia. Yeah.
So unaweza kutoa sababu mbili za umuhimu wa laga katika kambi ya Kakuma.
Umuhimu wake naweza kusema kwanza hiyo ya kwanza ya maji, hiyo ambayo nilitoka kutaja hapa. Ya pili pia naweza nikasema mchanga wake pia unasaidia katika kujenga nyumba zetu kwa community.
Unaweza kuwa specific kiasi, tuelezee kwa ufupi tu, tuelezee mchango unasaidia nyumba zetu aje.
Mchanga kwa sababu kama nilivyowaambia hapo zamani, laga kuwa huu mchanga wa hapa, udongo hapa ni ule ambao ukigusa tu kidogo yani unamomonyoka, ni kama uchukue biscuit uweke kwa maji, unaona gisi vile inaendaga, ndio gisi udongo hapo waga upo. But tukiuchukua tukiuchanga na huu mchanga hapa laga, huo udongo tukiuchanga na mchanga, at least huwa unakuwa mgumu, unakuwa kama cement, na ukijenga nyumba inakaa.
So thanks for your time and I appreciate that.